Msimu wa pili wa moja ya mfululizo maarufu zaidi duniani wa Squid Game unatarajiwa kurudi rasmi Disemba 26 mwaka 2024. Filamu hii ya kutokea Korea Kusini ilivuma kimataifa tangu ilipozinduliwa mwaka 2021, ikiweka rekodi za kipekee kwa kufikia mapato zaidi ya dola bilioni 1 sawa na takriban trilioni 2.69 za Kitanzania, moja ya fedha nyingi sana. Lakini pia Squid Game imeendelea kuwa na mashabiki wengi kote ulimwenguni, ikihusisha simulizi za kuvutia na zenye msisimko kuhusu mapambano ya watu kwenye michezo ya hatari kwa lengo la kupata zawadi kubwa ya fedha. Netflix ilithibitisha tarehe hii kwa furaha, ikiashiria msimu mpya uliojaa vituko na changamoto zaidi. Tayari mashabiki wanasubiri kwa hamu kuona ni nini kitakachotokea katika msimu huu mpya. So kama wewe ni mmoja ya shabiki ambaye ulikuwa ulishawahi kuipenda movie hii ya Squid Game kutokea nchini Korea, basi jiandae kwa Squid Game Season 2 na usikose kufuatilia habari zaidi na maoni kwenye peji yangu ya Voice of Siraji, lakini pia kwenye baadhi ya peji tofauti tofauti za Netflix na zingine za movie kibao. Lakini nataka tu nikusanue kwamba Squid Game ni movie ambayo imetengenezwa na nchi tofauti tofauti. Kuna Squid Game ya Korea, lakini pia nadhani kuna Squid Game ya wazungu hivi nadhani. So hapa inazungumzia Squid Game ile ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni original kutoka Korea ya Kusini. Mimi ni Voice of Siraji, chao kwa mara nyingine.